Mtazamaji ambaye unafuatilia kipindi hiki, kipindi maalumu, kipindi kinachokuletea maonesho ya Nane Nane kitaifa hapa kutoka katika viwanja vya Nane Nane Nzuguni Dodoma. Hivi sasa basi tunaingia kwenye banda la EWURA CCC. Hili ni baraza ambalo linasimamia zile huduma ambazo zinasimamiwa au zinadhibitiwa na EWURA. Hili ndo baraza ambalo linatoa ushauri kwa watumiaji wa huduma hizo pindi wanapokutana na changamoto mbalimbali wakati wakipewa au wakitumia huduma hizi. Na hivi sasa basi tunaenda kuzungumza na mmoja kati ya maafisa ambao wako katika banda hili kwa lengo la kutoa elimu, kuwapa elimu wale wa Tanzania ambao wanapita katika banda hili ili kuweza kujifunza ni nini EWURA CCC wanafanya. Tunaenda kuzungumza naye basi watuambie ni kitu gani hasa katika msimu huu wa Nane Nane wanatamani wa Tanzania waweze kusikia au waweze kukipata kutoka kwao.
Tumekuja katika maonyesho ya Nane Nane kwa ajili ya kuwafikia watumiaji wetu. Tunajua maonyesho ya Nane Nane yanahusu wakulima, lakini wakulima pia wanatumia hizo huduma za nishati pamoja na maji. Sasa kupitia banda letu la EWURA CCC, kwanza tuseme EWURA CCC ni baraza la ushauri la watumiaji huduma za nishati pamoja na maji, na lengo la kuanzisha kwa EWURA CCC ilikuwa ni kwa ajili ya kumtetea na kumlinda mtumiaji anayetumia huduma ya maji, umeme, petroli pamoja na gesi. Sasa leo tutazungumzia kwa kweli hasa ni kuhusu changamoto za bili kubwa za maji, maana watumiaji wetu wengi sana hapa mkoani Dodoma na hata mikoa mingine huwa wanalalamikia sana hasa bili kubwa za maji. Lakini kwa nini watu wanapata bili kubwa za maji? Bili kubwa za maji zinaweza zikapatikana kutokana na sababu zifuatazo. Kwanza, kama matumizi ya mtumiaji mwenyewe yatakuwa ni mengi kupitiliza, yani matumizi mabaya ya maji ambayo sio sahihi, yanaweza akapelekea matumizi makubwa ya maji na kupelekea bili kupanda. Lakini vile vile sababu nyingine ya bili kubwa ya maji ni ubovu wa mita yenyewe. Mita kama itakuwa haiko vizuri, mita ni mbovu, huwa pia inapelekea bili za maji kuongezeka. Lakini sababu nyingine unakuta kuna mivujo mbele ya mita. Mivujo mbele ya mita moja kwa moja huwa inasababisha pia bili kubwa za maji. Lakini ukiachana na hilo, pia huwa kuna ukoseaji. Unakuta labda msoma mita amekosea kusoma mita ya maji ya mtumiaji. Kama akikosea kusoma mita ya mtumiaji, pia hili inapelekea mtumiaji kupata bili kubwa za maji. Sasa sisi kama EWURA CCC tumekuja leo kwenye maonesho haya kuelimisha watumiaji wetu wajue kwamba ni namna gani wanaweza kaepukana na changamoto za namna hizo kupata bili kubwa za maji. EWURA CCC tupo leo na kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8 na siku ya leo pia kuendelea kuwapa elimu watumiaji wetu wanaotumia hizi huduma, pamoja na licha ni maonyesho ya wakulima, lakini tunajua wakulima wapo, tunawapa elimu, lakini na watumiaji mbalimbali tofauti ambao pia sio wakulima, lakini wanapita katika mabanda mbalimbali. Banda la EWURA CCC lipo, tunawakaribisha waweze kufika, wapatiwe elimu na wataifurahia ofisi yetu ya EWURA CCC kuona kwamba kumbe hii ofisi ipo kwa ajili ya kumtetea na kumlinda mtumiaji anayetumia hizi huduma.
Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo tumeweza kukuambia mara ya kwanza na umeweza kumsikia afisa hapa kutoka EWURA CCC akikuelezea ni nini hasa wanachokifanya katika maonesho haya ya Nane Nane, ni kutoa elimu kwa wale watumiaji wa nishati, tunasema nishati pamoja na maji. Na kama alivyoongea mara ya kwanza, amezungumzia kuhusiana na bili kubwa. Ni changamoto kubwa katika miji mikubwa, lakini hata katika pembezoni mwa miji kumekuwa na changamoto ya watu kulipiwa bili kubwa kuliko namna ambavyo anatumia maji. Labda kidogo tu turudi kwanza kwenye swala la bili kubwa. Hivi kuna utofauti kati ya tunasema bili bambikizi ambayo tumeona Mheshimiwa Waziri wa Maji anakuwa anaizungumzia, alafu na hiyo bili kubwa. Kuna tofauti kati ya hivi vitu viwili?
Sawa, kama alivyokuwa amesema Mheshimiwa Waziri kwamba unakuta muda mwingine kama hivi na ni msoma mita akikosea kusoma mita ya mteja, hapo hizo bili bambikizi lazima zitokee, kwa sababu unakuta labda kiasi kilichotumiwa kwenye dira na kilichoandikwa huku ni vitu viwili tofauti. Sasa kupitia EWURA CCC pia tunawahimiza sana watumiaji wetu wajue namna gani ya kusoma mita za maji, kwa sababu ukishajua kusoma mita ya maji moja kwa moja utagundua kwa uharaka, je, kilichoandikwa kule kwenye mita, kwenye dira ya maji na kilichopo kwenye dira ya maji kilichotumika na kilichoandikwa huku, je, ni sahihi? Kwa sababu endapo utagundua kwamba dira ya maji ni tofauti na kilichoandikwa huku, maanake ni moja kwa moja kabla bili haijachakatwa kuwa bili ya mwisho, ni rahisi sana kuifuatilia na itasababisha hata bili sasa ambayo itakuwa imetengenezwa itakuwa ni sahihi ambayo imetumika kwenye dira ya nini ya maji.
Mpenzi mtazamaji, hii ni elimu kama ambavyo aliongea mara ya kwanza. Basi nitoe wito kwa wakazi wa Dodoma na miji ambayo iko jirani na yoyote ambaye anawiwa kuja kwenye maonesho haya ya Nane Nane, usiache kupita hapa. Kuna elimu kubwa sana ya msingi inatolewa na EWURA CCC, jinsi gani basi unaweza uka control matumizi yako na ukakuta kwamba pesa yako inatumika kihalali sawa sawa na kadiri ambavyo wewe unatumia maji.